Zima sisi ndo waasisi wa matamasha ya vilabu. Nafikiri mmekuwa na mashuhudia, sisi tulianza, wengine wamefuatia, wenzetu tu juzi APR wamemaliza tamasha lao na wengine wanafanya baada ya sisi kufanya. Utaona namna ambavyo nawapongeza, wanaiga mambo mazuri, kwa sababu sisi tulianza, wengine ilifika mahara walibadilisha maneno, walisema hawezi kuingia mtaani, hawezi kuingia kupigwa na jua, kwa sababu tayari wachezaji wao wanaweza kuloteti jambo kuona namna ambavyo mashabiki wao wanakuja. Lakini jana mmewaona wako juani kama sisi, tunawapongeza, kizuri kinaigwa. Lakini sisi kama Simba tumekuja na vingine, kuona namna ambavyo tunakwenda kuboresha zaidi, tunakwenda kuona namna ambavyo sisi ndio waanzilishi, kwa sababu lazima tuje katika vipindi tofauti. Watu tayari wameshachangia damu, leo tuko katika matawi, namna ambavyo tunakwenda kuzindua. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini kimsingi niwapongeze ninyi waandishi wa habari, mmekuwa kutunga mkono mara kwa mara, mmekuwa na sisi kwenye jua, mmekuwa na sisi kwenye mvua. Lazima niwape pongezi zenu na niseme nyinyi ni watu bora kabisa.
Sugu, Ali Shabani Kamwe jana amewajibu kuhusiana na kichwa. Mlikuwa mna discuss vichwa viwili mtapiga nyuma.
Nafikiri Ahmed ameshajibu hili. Msemaji wa Simba ameshajibu hili. Amesema waseme kichwa gani wanahitaji kukipiga. Nafikiri bado tunasubiri majibu ya kutoka kwao. Lakini waandishi niseme tu, wao jana wameongeza neno juzi. Wamesema baada ya kuizungumzia Simba wamesema watampiga kichwa cha Kisugu. Niwaambie, kamdomo Ali Kamwe kitamponza. Password yake ninayo. Tunakwenda kufunga mdomo wake. Password ninayo mimi, wana Simba wasio na wasiwasi.
Password gani?
Siwezi nikahitaja namba zake, lakini nianze na namba chache tu. 016 ni password ambayo tunakwenda kufunga mdomo wa Ali Kamwe. Ni mtoto mdogo, mdomo unamponza. Sasa kwa sababu tunamtamani kuendelea kumuona, tunamtamani kuona namna ambavyo anavyozungumza, lakini tunahitaji kuzuia maneno yake kuzungumza kwenye mpira. Mimi nakwenda kufunga mdomo wa Ali Kamwe, password ninayo. Kwa hiyo nendeni mkamwambia Ali. Ali nimemkatisha, lakini kirefu anaitwa Alphonse. Ali ni mimi. Ni majina matukufu, majina makubwa. Haiwezekani na yule awe Ali. Waandishi wa habari kuanzia leo mkiandika basi andikeni yule anaitwa nani? Alphonse. Ali ni mimi. Nendeni mkamwambia Alphonse kamdomo kitamponza, na tayari kimeshamponza. Kisugu ninayo password yake 016, tunakwenda kufunga mdomo wake.
Hiyo 016 ni kama imekaa tarehe ya dabi hivi. Kuna uhusiano wote wa hiyo password na dabi?
Nimesema password ninayo mimi. Kwa hiyo wewe kama utaamua kudadavua, wewe endelea kudadavua, lakini nendeni mkamwambia Alphonse password ya kufunga mdomo wako anayo Kisugu. 016 ni password yake, lakini inaendelea mbele, namba zipo.
Mikoe Kisugu, mliuliza swali kwa Ali Shabani Kamwe kwamba kichwa gani apige. Jana majibu yametoka, vichwa vyote viwili vinaenda kupigwa.
Sisi tunamwambia kwa nini asipige hiki? Waambie asipige viwili, apige hiki.
Kimoja
Mimi kichwa changu kina upara hakina.
kina upara cha upara.
Mwambieni apige hiki.
Wewe uko tayari kumpa kichwa kipi?
Mwambieni apige. Mwambieni apige. Si tunaona kichwa changu kina upara na kiko hiki. Mwambieni apige na atapigika.
Kwa hiyo maumivu bado yatakuwa yanaendelea.
Atapigika. Mimi lazima niseme wana Simba, waandishi wa habari, Simba tumejipanga na tumekuwa tunakiri takriban miaka 4 hatujafanya vizuri, hususan kwenye ligi ya ndani. Lakini tulikuja na slogan yetu tukasema ubaya ubwela, ubaya ubwela umelipa. Tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tunakuja na ubaya ubwela season 2. Kazi ya ubaya ubwela season 2 ni kurudisha mataji yote au kurejesha mataji yote yaliyopotea katika Simba. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza na maandalizi tuliyofanya na namna ambavyo wana Simba tunajipanga, tarehe 16 tunaanza kurudisha taji la kwanza Msimbazi.
Ubaya Ubwela season 1 mlifeli wapi Kisugu? Hadi tutegemee kuona makubwa.
Haikufeli ubaya ubwela season 1. Nimesema moja katika mambo ametusaidia ubaya ubwela season 1 kucheza fainali ya CAF kwa mara ya mwisho 1998. Wazungu wanasema 1993. Ubaya ubwela alivyokuja, ubaya ubwela umekuja, tumecheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Nasema ubaya ubwela umelipa. Sasa kulipa zaidi, tukasema ubaya ubwela season, tunakwenda kurudisha furaha, tunakwenda kuchukua mataji Msimbazi.
Jeuri hiyo inatokea wapi Kisugu?
Ile kauli bado unayo Kisugu?
Jeuri tumesajili vizuri, tumeongeza wachezaji wenye quality kubwa.
Tuna mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa, tuna mwalimu ambaye ndio mwalimu bora kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo tunaamini kwa namna ambavyo Fadlu Davids alivyojipanga, namna ambavyo usajili tuliofanya, tuna hakika 100% si ubingwa tu wa NBC, pia tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup. Si ubingwa tu wa Federation Cup, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Sio ubingwa tu wa ngao ya jamii, tunakwenda kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Umetaka tutacheza, ukutaka tutacheza.
KISUGU, ile kauli bado unayo kusema unaenda kwa kanda Young Africans?
Yes. Si Yanga tu, timu yoyote itakutana sisi tunakwenda kukanda. Hilo msio na wasiwasi waandishi. Mwaka huu content zitakuwa nyingi, taandika sana. Leo si mmeona ndio klabu pekee tuna mchezaji ana majina manne, Lion, Black, Jonathan. Sasa hivi tayari wao wameshakuwa na tafsiri kanuni, wanasema mechi ile hayupo. Yupo. Yupo. Sasa wao wanamzungumzia Jonathan Sowah, mchezaji mwenye majina manne. Tunamwamba tumemleta pekee ndio mwenye sifa katika ligi yetu. Amecheza vilabu bingwa vya dunia. Namjua?
Selemani Mwalimu.
Nasema eh? Nasema tu wakati utafika.
Mikael KISUGU, hapo jana tumeshuhudia mmeshusha majembe mengine wawili, Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Tuzungumzie huu usajili kwa upande wako.
Niwapongeze sana kamati ya usajili wa Simba. Tumeongeza wanajeshi ambao wanakwenda kuipambania Simba. Jonathan Nangu mmoja wa wachezaji ambao hivi sasa tunazungumza wako Brazzaville, Kongo kule, kwenda kuwakilisha kwenye timu ya taifa. Unapokuja kumzungumzia Ayub Yakub, Tanzania 1 kwa sasa, Tanzania lenye taifa milioni 60.
Yakub.
Tukisema mchagueni Mtanzania mmoja national team akae golini, nani?
Wilson Nangu.
Nani? Mavara sujibu. Shakako we nini? Isike sema. Tanzania 1 kwa hivi sasa ni Yakubu Suleiman, anatuwakilisha taifa la Jamhuri ya Muungano katika nafasi ya goalkeeping. Kwani kuna dhambi? Juzi tumetoka kwenye mashindano ya AFCON na nani? CHAN, mashindano ya ndani, goalkeeper namba 1 nani?
Yakub.
Kwa nini mnaogopa kusema?
Kisugu, tumemtoa Aishi Manula Tanzania 1.
Kasajiliwa timu gani? Tunapishana. Tanzania 1 alianza Juma Kaseja, kweli sio kweli? Alikuwa Mohamed Mwameja, kweli sio kweli? Alikuwa Aishi Manula, kweli sio kweli? Sasa nani? Tumemsajili Simba Sports. Moja ya kusajili zile ni mkakati.
Kwa Aishi hatakiwi kuwa Tanzania 1.
Nasema hivi, moja kuwa kimkakati kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya vizuri. Sisi tunaamini Aishi ni goalkeeper bora, lakini tunaamini kwenye nyakati. Leo hii ukimwambia mwalimu wa timu ya taifa anaamini kwamba Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, na ndio maana akamjumuisha kwenye timu ya nini ya taifa. Lakini kwa sasa tunamzungumzia Tanzania 1 Yakubu.
KISUGU, unamuona Yakubu kwenda kuchukua nafasi ya Kamara?
KISUGU, huu usajili wa Yakubu
Yes, ni mchezaji mzuri tumemsajili. Jambo la kuamua nani aanze nani asianze linabaki kwa mwalimu Fadlu Davids, yeye ndio atakayeamua. Lakini kitu ambacho kilichonifurahisha, tunaamini siku zote wana Simba, kila namba tunahitaji kuwa na ushindani, ili mmoja akiwa nje, akiwa ndani, ajue kwamba mimi nikitoka kuna mtu ambaye atakuja kutekeleza majukumu kana kwamba mimi nafanyaje, ninayotekeleza. Tumesajili kimkakati. Moja sababu ya kusajili timu bora si kwa sababu tu ya ligi ya NBC. Tunajua sisi Simba Sports ndio timu ambayo tuna dhamana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutawakilisha vizuri, tutakwenda kulitetea taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninamwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan, taifa katika upande wa football, katika mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, taifa liko kwenye mikono salama ya Simba Sports.
KISUGU.
KISUGU, mwalimu amehitaji X factor kwenye eneo la final third ya Simba, lakini nyinyi mnamuongezea watu wa nyuma.
Unamsemea mwalimu na shida mwalimu labda anafikiri lugha anayoitumia kuna baadhi ya watu hakumuelewa.
Tueleweshe wewe sasa uliyemwelewa.
Nita, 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 nina, ninataka patents wakati nita baadaye. Kwa hiyo mwalimu anasema nitaka sajili striker baadaye, anajua dirisha dogo, kwa sababu mwalimu mwerevu aliposema nita anajua dirisha litafunguliwa. Kile ambacho kilichofanyika ndicho ambacho mwalimu alichokipendekeza. Shehe wangu Abu. Mmeshoa maswali waandishi?
KISUGU, tuko sawa?
Yaani nyinyi ubora wa jezi hamtaki kuuliza.
Bado tuko
Waandishi, ngoja nikwambieni.
Tuko kwenye X Factor ya mwalimu.
Jezi zinazouzwa kwa ubora mkubwa, jezi ambazo zina bacon, ukiswap zinakupeleka kwenye manufacturer. Hamtaki kuuliza, mmekaa kimya, shida nini?
Sasa hapo hapo kwenye jezi.
Alafu kibora zaidi, jezi Tanzania nzima zimefika kwa wakati kupitia shirika la posta. Zimefika zikufika? Newala wamepata, Mtwara wamepata, Singida wamepata, Mbeya wamepata, Bukoba wamepata, Arusha wamepata, Moshi wamepata, Kyela wamepata, kwetu Mkugira wamepata, Dar es Salaam wamepata. Mavara wamenunua. Nunua jezi bora upendeze.
Kisugu, hapo kwenye jezi sasa. Nyinyi mnasema mna jezi za kuskani. Kwa kauli za baadhi ya mashabiki na viongozi wenye uzinduzi wao, wanasema nyinyi endeleeni kuskani, wao wanatengeneza timu. Ikifika tarehe 16 atajulikana nani aliyeskani, nani aliyetengeneza timu.
Kwanza niwapongeze kama wamesema hilo, wamekiri. Moja, kwa sababu ya kukiri. Katika kiumbe duniani kilichokuwa jeuri kubishana na Mungu ni shetani. Lakini kuna muda shetani alikuwa anamkubali uwezo wa nani? Wa Mungu. Waambieni sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Zilo 16.
Bwana Mikoi, na mimi nikuulize swali moja. Mwandishi wa habari na mchambuzi kutoka EFM Ambokile chuma cha Mjerumani amesema ni aibu kuona klabu nambari 5 barani Afrika inajisifia kuskani.
Kaondoka.
Yaani ni kitu cha kawaida sana kwake.
Nilikuwa nakaribia hapo kufika.
Yes, kwa nyinyi wana Simba mmekuwa mkijitambia kuskani. Unaweza ukasema nini kutokana na hicho alichokizungumza Mjerumani?
Mimi nafikiri isike swali zuri. Jambo moja tu, kama angekuwepo inatakiwa tumuulize. Kama sisi tunaona ajabu kuskani ndani ya Afrika Mashariki na Kati, ameshuhudia klabu gani? Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ameshuhudia klabu gani? Yawezekana akawa ameshuhudia, lakini sio katika bara la Afrika, kwa sababu moja katika timu ambazo tunaskani katika bara la Afrika ziko mbili tu, Al Ahly na Simba. Kwa hiyo yeye kama anasema anaona ajabu kwetu, ili sisi tusione ajabu, atuambie timu gani wanaoshiriki kwenye ligi ya NBC wana jezi kama hizo. Na inawezekana yeye ajue maana halisi ya kuskani, kwa sababu maisha yake inawezekana bado anaendelea kuishi kama mtoto mdogo. Ukiletewa chochote unavaa, ukikua unatakiwa ununue kitu kilichokuwa nini bora. Sisi maana ya kuskani tunatangaza kuonyesha ubora. Moja, tunatangaza jezi zetu zimetengenezwa na kampuni ya Dia Dora, hazikutengenezwa Mbagala, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wilaya nini ya Mkuranga, tarafa Kisiju.
Kuna jezi Mbagala.
Yes, zipo.
Jezi za timu gani?
Zipo.
Za timu gani?
Zipo.
Za timu gani?
Zipo.
Za timu gani Kisugu?
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Nakupeni kodi.
Tupe kodi.
Kazidi unajua.
Wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani,
Timu gani?
Timu gani?
tarafa ya Kisiju.
Timu gani?
Ukiona timu inavaa jezi aina bakoni aina, basi jua ndio hiyo.
Wewe Azam nao wametengeneza Kisiji.
Nenda kaulize Azam, mwana majibu mazuri anaweza kukujibu.
Yanga Sports.
Zimedoda. Zimedoda. Imbeni basi, zimedoda.
Nini zilizododa?
Zimedoda.
Zilizododa?
Zimedoda.
Nini zilizododa? Nini Kisugu? Nini zilizododa kwa mtazamo wako?
Juzi nimekaa nyumbani Isike, mtoto wangu Talke Ali almaarufu Kisugu akapita jamaa mmoja pale barazani amevaa jezi ya timu moja watani zangu, akaniuliza, leo baba vipi, ngoma inaunguruma wapi hiyo?
Naam. Yes. Naam.
Ipi? Akasema kuna mkutano, nikamwambia sijui, fuatilia mwenyewe utajua. Zimedoda.
Kwa nini? Kwa nini Kisugu?
Zimedoda.
Mkutano wa nini huo?
Zimedoda.
Kisugu umesema Jonathan Sowah tarehe 16 yumo. Hapo hapo unataka
Simba tumesajili wachezaji 28. Tunatarajia mategemeo kuona namna ambavyo mwalimu anakuja kuwatumia wote wachezaji 28. Nimesikia miruzi, nimesikia milio, wengine wanakwenda kutafsiri kanuni pasipo kujua kufahamu kanuni. Kanuni labda zifanyiwe mabadiliko, lakini kama hazijafanyiwa mabadiliko, Jonathan Sowah tutamkuta tarehe 16 Benjamin Mkapa.
wanaosema kanuni zinasemaje?
Tusaidie, kanuni zinasemaje kwa faida ya wale
Kanuni inamzuia mtu pale inapoanza kutumika, sio mwisho wa ligi. Leo mfano mechi ya Simba na Yanga, mchezaji akapewa red card, ndio mchezaji huyu hatakiwi kutumika kwenye ligi ya NBC. Kwani abu kuna mabadiliko ya kanuni? Waambie Jonathan Sowah yupo, Suleiman Mwalimu yupo.
Kisugu.
Steka refu la kuweka wachwa. Sisi Sio vilima. Sisi ni people.
KISUGU, nyinyi Simba mnaonekana ndio mnapigania sana zoezi la kanuni, kwa sababu kuna taarifa kwamba nyinyi mlipeleka barua msicheze mchezo, lakini sasa hivi inaonekana mnampigania Soa acheze.
Abu, kwanza nikupongeze sana kwa swali zuri. Simba haikusema ila KISUGU alisema. Na nitaendelea kusema. Kuna muda mwingine tujaribu kusimama kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa lazima tuzipe umuhimu na uzito mkubwa isike. Leo hii Simba anakwenda kucheza Gaborone, Botswana. Simba anatakiwa acheze tarehe 14 ngao ya nini? Ya jamii, tarehe 16 ngao ya jamii. Abu. Tarehe 20 anakwenda anatakiwa kucheza wapi? Gaborone, Botswana. Na inawezekana wao wana mamlaka kikanuni kuweka tarehe 20 au tarehe ngapi? 19. Leo hii wakaamua Gaborone kuweka tarehe 19, Simba anacheza tarehe 16. Atasafiri muda gani? Na taarifa zilizopo, ile mechi haichezewi Gaborone. Ile mechi inakwenda kuchezewa African Town, ni mji wa pili kwa ukubwa pale wapi? Botswana. Kutoka pale Gaborone kwenda kule African Town kunatumia takriban kilomita 800 abu. Kuna muda wengine waandishi tusaidieni katika hili kwa maslahi mapana ya taifa hili. Nyinyi mmeng'ang'ania tu Simba hataki kucheza, lakini mmeangalia falsafa kabisa ya usafiri kwenye bara la Afrika. Mmeangalia hilo? Au kwa sababu nyinyi mnataka content, mnataka Simba haribu kule mseme? Abu, mimi nimesema moja katika watu hawajaridhia nitakwenda kushangilia na kusupport timu yangu tarehe 16 Simba kuiona kucheza ni mimi, nisiwe mnafiki.
Hujaridhika?
Yes.
Tarehe 16.
Moja, kwa sababu leo kugairishwa kwa ngao ya jamii kuchezeka kwa timu nne kwa sababu ratiba umesema imefanyaje? Imebana. Kama leo shirikisho inabanwa kwa ratiba, je, klabu haiwezi kubanwa kwa ratiba?
Lakini wanaenda
No, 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 Chumvi, tusikilizane Chumvi, usinitibue.
sawa baba.
Wewe umeniuliza, subiri nikupe maelezo. Kama hutaki funga kamera zako nitakutimua.
Sawa, navumilia.
Hii interview ya kwangu.
Sukari imepanda kaka.
Kanisani kuna mchungaji, msikitini kuna imamu. Leo mbele ya waandishi wa habari mimi ndo naswalisha.
Sawa, sukari hiyo, sukari, twende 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 twende.
Abu, kuna muda lazima tusimame kwa maslahi mapana ya taifa hili. Wachezaji ni watu, wachezaji ni binadamu.
Kwa timu inahujumiwa kucheza 16. Kuna
Tutakwenda kucheza tarehe 16 inshallah kwa Mwenyezi Mungu, na tutakwenda kucheza tarehe 20
hujuma. Anafanyia hujuma.
Lakini
Anahujumiwa.
Gaborone sana.
Simba anahujumiwa. Anahujumiwa tarehe 16 kucheza.
wanatolea mifano ligi kama South Africa, Misri, watu unaweza kukuta wanacheza siku mbili, baadaye wanaenda kucheza labda mchezo wa ligi ya mabingwa.
Falsafa ya usafiri tofauti na sisi. Leo hii ziko nchi ambazo ziko katika bara la Afrika kusafiri zaidi kilomita 1600 anatumia ndani ya masaa mawili tu. Stacha ya usafiri umekaa vizuri, unajua kwenda Botswana.
Ameshafika kusini yeye.
Unapokwenda kusafiri lazima ufanye vitu viwili, transit Malawi au transit South Africa. Ndege sio ya kwetu, ndege ya shirika. Leo kazi yenu mnasema tu Simba bwana haitaki hiyo mechi kweli, kwa sababu ratiba imetubana, lakini hakuna namna. Kuna muda mwingine unatakiwa uishi kama mbuzi namna alivyoishi. Mbuzi akitaka kwenda kula mbele kamba, nyuma nini? Bakola shehe.
KISUGU, ALIKAMWE alisema kama mnaona ratiba inawabana, yuko subiri kwanza kidogo.
Ali hayupo, sema Alphonse.
Huyo Alfonso unayemzungumzia wewe alisema kwamba kama ratiba inawabana wako tayari muende kwa mkacheze hiyo ngao ya jamii siku ya wananchi.
Kwa maana tarehe 12
Simba ni klabu kubwa.
Kidogo hapo
Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huwezi ukaialika mechi kwenye redio. Kama Alphonse yuko mkweli atuonyeshe hata nakala ya barua aliyopeleka Simba. Simba sio ndondo cup shehe. Eti wewe leo amke ukae nataka kucheza na Simba, Simba tuje. Kama kweli Alphonse anasema akupeni nakala ya barua. Sisi tuko tayari akupeni nakala ya barua. Na kupeni siku mbili waandishi wa habari. Nione kwenye posti zenu barua ya Yanga kutuomba sisi tucheze nao.
Ilo kuja Simba au sio?
Viongozi vipi lakini wamepeleka ombi rasmi kuhusiana na hilo?
Ahmed Ally ana majibu mazuri kuhusu hiyo kwa sababu yeye ndio staff wa Simba, anapata barua zote za Simba. Mimi nafikiri mkimuuliza ndio ana majibu mazuri.
La mwisho la kumalizia.
Niwapongeze sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa, kazi nzuri.
KISUGU kiupande wangu, KISUGU kiupande wangu mimi nataka nifahamu kuhusiana na sajili za Wilson Nangu pamoja na golikipa Ayubu Suleiman.